Ticket zinakuwa na namba ya simu kwamba ukiona kuna tatizo piga namba hii. Kwa hivyo nafikiri utaratibu huu na sisi tungeutumia katika zile ticket za basi iwekwe namba. Pili, magari ya shule Dar es Salaam, Dodoma na kwengineko, Mwanza, yanakuwa overpacked.
Tumia zote mbili.
Nafikiri hili multilie umuhimu sana. Watoto wetu wanapakiwa kama dagaa katika mikebe. Jingine, overloading magari hasa Kitonga, unayaona kabisa yamepakia more than 30-40% ya capacity yake, alafu tunaambiwa sio kuna mizani, sio zinafanya nini. Hili nalo lipewe umuhimu unaostahili kwa sababu ni hatari kubwa sana. Jingine, first aid boxes hamna katika mabasi. Ukiomba panadoli hamna. Nafikiri hili liwe muhimu sana kunini. Mnasema nyie katika mfumo wenu mnaweza kudetect kila kitu. I beg to differ, you are not right. Why? Baadhi ya conductors conduct yao ni unbecoming, mwana matusi. Je, haya mnaona? Pili, na shauri ni kwamba kama pale Kibaha mabasi yanatoka nini, yanatoka mikoani, au anapanda mtu wenu, angalau anachukua maoni, mmeonaje huyu driver, gari iko vipi, iko vipi, iko vipi, ili kwa sababu ukisema utaongojea Magufuli labda kituo cha basi cha Magufuli waulize kwa seniors, kwa kweli watu wamechoka na safari. Lakini kama pale anapanda mtu wenu anafanya random interview kupata assessment ya mabasi haya yanakwenda vipi. Jengine, wahudumu, naomba sana mufikirie kuambia hao wenye magari makondakta wawe wanawake, kwa sababu they are more disciplined na alafu wana care kwa watu wenye ujauzito, mtoto akilia kumbeba, mambo kama haya mwatilie maanani. Na mengi, lakini mengine nitachukua email yenu, nitaleta proposal zangu.
Naitwa Joseph Kulangwa, kama nilivyojitambulisha mwanzo, niko gazeti la Raia Mwema. Mi kwanza na concern sana madereva wa serikali. Hao ni miongoni mwa watu ambao hawafuati sheria za barabarani. Na hata na wasiwasi hata hii ajali ya jana ya Nyamuhanga ilitokana na hiyo carelessness. Kwa hiyo nadhani nao wanatakiwa kudhibitiwa kama wanavyodhibitiwa madereva wengine wa kiraia. Otherwise wanajitawala sana barabarani wakidhani kwamba wao wako above the law. Lakini la pili, bodaboda. Sijui bodaboda wenyewe mnawafuatiliaje, kwa sababu humu mijini ndio watawala. Hawavai helmet, hawasimami kwenye taa nyekundu wala kwenye zebra crossing. Na unaweza kapita hata polisi wanawaona wanawaachia. I don't know, labda kwa sababu ni wapiga kura wetu na nini ndio tunawaachia, sijui. Lingine niende kwenye SGR. SGR kuna malalamiko ya abiria kwamba kwa nini SGR hawabebi mizigo mingi. Abiria akifika pale anatakiwa tu na kibegi au kisanduku fulani tu. Of course unajua keria za mabehewa haziwezi kuhimili uzito wa mizigo au ukubwa wa mizigo. Sasa kwa nini msiwashauri wakaweka angalau behewa moja ambalo kama mtu ana mizigo mikubwa basi iwekwe kule kama anafanya kwenye ndege, ukifika mahali nashushwa mtu anachukua mzigo wake. Lakini hapo hapo kuna bidhaa za maji maji, of course hawaruhusi mtu kuingia nazo mle. Sasa mimi nimeenda zangu Dodoma, nataka nichukue angalau dumu moja la wine, nashindwa kuja nalo huku, angalau hata chupa mbili, kwa sababu tu siruhusi kuingia nazo mle. Mimi nadhani na hiyo tafutiwe namna ya kuweza kuweka behewa ambayo itakuwa inabeba hiyo mizigo. Lakini kingine tu mnaweza mkawashauri, kama mabasi, baadhi ya mabasi yameweza kuwa na visimbuzi vya Azam, kwa nini mabehewa ya SGR sio na visimbuzi hivyo? Baada ya kuwa wanatuonyesha tu kuna clips, sijui ni picha niseme ni filamu, wanaonyesha zile zile tu kila siku, ukiingia ng'ombe uliyemwona jana unamwona leo. Mimi nadhani wajaribu kuongea na Azam, na I'm sure Azam wanaweza kuwapa hata ofa tu, kwa sababu tu watakuwa wananunua vifurushi. Ya mwisho Ni parking. Zamani nadhani LATRA mlikuwa mnasimamia parking hapa mjini. Nowadays wanasimamia sijui watu wa jiji au nini, ni vurugu tupu. Wala kieleweki nini kinafanyika. Sana sana wale wasimamizi wanaomba tu rushwa kwa madereva wanaopaki, then kazi inaendelea. Shukrani.
Dius Ruiza, natokea Channel 10. Mimi la kwangu ni moja tu. Kuna baadhi ya makampuni ya mabasi hususan Mwanza na Kagera wana tabia za ajabu. Unapokwenda pale unakata tiketi, wanakuambia labda utatembea na wanakupa kabisa labda namba hii, unakata, wanakupa namba ya gari. Asubuhi unaenda unakuta ile gari haipo. Nimejaribu kama mara mbili. Of course walikuwa wanasema inatokea changamoto, gari iliyokuwa limepangwa linapata labda tatizo na nini, lakini yamenikumba na shahidi, nadhani mheshimiwa pale Katano ni shahidi. Kuna siku amenisaidia. Tumefika, kuna kampuni moja pale wamefanya uni, nikafika sehemu nikampigia simu, yeye mwenyewe akasimamia. Kusema ukweli, tumefika Morogoro, wale watu waliweza kuadhibiwa, lakini kusema kweli ni kilio. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Mimi nasafiri sana nayo mabasi, na ukihitaji nitakutajieni au nitakuletea nikuambie. Naomba kwa upande huo mjaribu kusimamia, wananchi wanateseka. Wewe unakata basi unaitoa gari ambalo sio kabisa, wanakuleta gari ambalo limeharibika, ambalo halina viwango na ile pesa uliyolipa. Naomba niwasilishe kwa mtindo huu.
Na njia. Lakini SGR ilipoanza ilianza na kwikwi ikisababishwa na bundi, ngedere. Nini hasa kilitokea wakati ule? Kwamba hivi mmefanya kaguzi 275 lakini hii treni ikaja hapa inakwama kwama. Kuna siku tuliondoka hapa Dar es Salaam saa 12 jioni tukitarajia tunafika Dodoma saa 4 usiku, tukafika Dodoma saa 12 asubuhi. Nini kilitokea wakati ule? Bi yake hilo swali, sisi abiria ambao tunaathirika kutokana na kadhia kama hizi, LATRA hamna namna yoyote ya kutusaidia tukapata haki zetu? Na hii sio kwenye treni tu, hata kwenye mabasi. Abiria wanaopata kadhia kwenye mabasi, LATRA mnawahudumia vipi? Kuna swala ulizungumzia kwamba kati ya sababu zilizotolewa kuanzisha usafiri wa usiku ni kuboreka kwa barabara, lakini kuna baadhi ya barabara kwa kweli bado sana. Juzi TEF tulikuwa na mkutano Songea, ile barabara kati ya Njombe na Songea ni aibu kuita trunk road. Nadhani ipo kazi ya kufanya kwenye eneo hili. Nashukuru.
Naitwa Michael Noel, natokea Star TV na Radio Free Africa. Mmekuwa mkiainisha viwango vya nauli mara kadhaa, hasa bei za mafuta zinapokuwa zinabadilika, hasa wakati ambapo mafuta bei zinapanda. Lakini wakati mafuta bei inashuka, kwa nini viwango vya nauli vinabaki vile vile kama ilivyo sasa?
Hii kwa ujumla LATRA hatujafika wafanyakazi 200. Lakini tumetoa nywila kwa polisi 656. Yaani idadi ya zile nywila wao ingie kwenye mfumo, wao wanaweza kufuatilia mabasi 656. Kwa hiyo wanatusaidia nchi nzima, lakini kuna vituo ambavyo pia tumeviwezesha vya polisi. Kwa mfano Singida, Iringa, Tabora, kwa zile kanda anaweza kuona mwenendo wa magari kwenye ule mfumo wake, akadownload kwenye screen, akashare kwenye group lao la mapolisi waliko, wakaona mwendokasi wa magari, wakatoa elimu kwenye magari. Na ni kweli kwamba gari likizidi spidi ya 85 km per hour kwenye gari inalia basi. Kwa hiyo Mtanzania yote akisikia zile kelele zinazo kwenye gari ajue huyu dereva amezidisha. Lakini kwa teknolojia sasa pia unaweza ka download ile app ya speed, wewe mwenyewe ukajua. Sasa ambacho labda sijasema, kwenye simu zenu ndugu zangu, simuona hapa kuna kitu kimeitwa PIS, iko wapi? Hii pis.latra.go.tz ifanye kwenye simu yako. Hata sasa hivi ukiwa angalia gari yote, weka namba ya gari hata sasa hivi unayejua iko wapi, itakuambia, itakupa taarifa 10 za mwisho za hilo gari, hilo basi, na linakwenda kwa spidi gani, taarifa 10 za mwisho.
Kwa hiyo kama umepanda kwenye gari kwa kutumia simu yako ya simu janja, kwa sababu hii ni internet. Hii PIS maana yake ni Passenger Information System. Itakupa taarifa 10. Na tulichofanya hapa ni Mtanzania yeyote au wewe kama unamsubiri mtu mgeni wako, sio lazima uende stendi kumpokea. Utakwenda wakati basi limefika, kwa sababu utaliona kwenye simu. Pale Magufuli ikifika, tumeshaweka skrini kubwa pale. Unaona mabasi yanaingia Magufuli pale kama airport. Ukifika Dodoma 88, stendi ya 88 tumeweka pia skrini. Tutaendelea kuweka katika kila mkoa mabasi yanapofika. Lakini huhitaji pia kwenda kuangalia ile skrini. Fanya kwenye simu yako, weka namba ya gari, mwambie mwanao anakuja na gari gani, weke. Haitumi pale pale ukiingia kwenye ps.latra.go.tz itakupa namba ya simu hiyo ya bure, utaiona pale. Tupigie hii gari na iangalia, mwanangu kapanda, lakini haitoi taarifa. Yawezekana wameshacheza na mfumo, haitoi taarifa, anakimbia spidi. Sisi haraka sana kwa taarifa tukirusha kwenye grupu la mapolisi walio karibu na hilo gari watalitizama na likamata mara moja. Kwa hiyo ni ushirikiano kwenye hilo eneo, tutaendelea kutoa elimu pamoja, lakini hilo umenikumbusha mzee wangu Salim, hii PIS ni muhimu sana. Na ile kukata tiketi stendi yoyote ndio hii hapa. Sisi huu mfumo wetu wa Cities nimewambieni, ambao unakusanya wewe na Shabiby, sijui ABC, sijui nani, wote wote unawapata kwenye hii safari ticket. Na tunaanza kutengeneza app sasa, mtu akate tiketi yake mwenyewe kwa kutumia app. Sasa kila siku tunalala tunafikiria kuimprove katika eneo hilo. Tiketi ziwe na namba ya simu, hilo kweli wazo sahihi, tutalifanyia kazi, na tuna maoni pia ya TIRA kwamba pia ionyeshe kama hiyo gari na bima. Yaani abiria ajue bwana, hii gari imepanda bima ipo, kwa sababu sisi tunasoma bima, iki expire kiprint, tuna hilo tutachukua. Nafikiri ni jambo zuri. Tumeweka hizi namba kwenye magari, wengine hawana, lakini huu mfumo kwa sababu sisi tunaweza ita print, tunaweza kulifanyia kazi hilo, tunalichukua, ni jambo zuri. Magari ya shule ni kweli kuna hizo changamoto, lakini pia tumesema tutakuja tuwaingize kwenye mfumo wetu. Kwenye magari ya shule, maoni ambayo tumepokea pia kwa wadau wengine, wazazi wanalipia gharama kubwa sana kwenye kubeba watoto wao, lakini serikali haipati taarifa ya hiyo miamala. Na pia ukitaka kufuatilia uboreshaji wa hizo huduma huzioni. Kwa hiyo nao tuna kanuni zetu ambazo tunaenda kurekebishwa. Haya magari ya shule pia yatakuwa na kamera. Na hili tumefanya kwa kushirikiana na Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Tumekuwa tukiwasiliana naye kwa karibu sana, na ameshiriki kwenye mchakato wa kufanya marekebisho na wataalamu wake. Mabasi pamoja hata haya ya mijini na kwenda mikoani, tunaweka kamera sasa. Zitakuwa na kamera 6. Moja mbele, kamera 6 katano. Kamera zitakuwa 6, moja mbele, moja nyuma, tatu nafikiri moja itakuwa kwa dereva kwa ndani kumuonesha dereva, mbili zitakaa katikati. Kwa hiyo tutakwenda taratibu, tutaelewana, lakini kamera is no way. Mimi nakumbuka ile gari ya shule sio kuzidisha tu, watoto wetu pia wanachafuliwa kwenye haya magari. Ziko taarifa tunazo na tunazifuatilia, lakini namna gani utaweza kudhibiti ni hiyo. Na lingine kwenye magari ya shule lazima kuwe na matroni mwanamke. Wewe umezungumzia kwenye mabasi. Sisi kwenye gari la shule ndio imewekwa requirement. Kwenye mabasi haijawekwa ya abiria. Kwenye magari ya shule matron mwanamke ni requirement. Kwa sababu watoto wetu wanafanywa mambo mabaya. Kwa hiyo kiwa kina mama au walezi wanaweza kusaidia. Overspeeding, Kitonga, overloading. Ile eneo la overloading tutawashirikisha wazetu wa hawa ni wadau wetu, lakini mambo ya overloading ni ya TANROADS. Ndio wanakule na weigh scale zile mizani za kupima uzito, na adhabu yao nafikiri sio mdogo. Huyo mtu mpaka azidishe mzigo kwenda nao atakuwa na shida. Sisi tunachowasihi sana kwamba wasizidishe kuharibu barabara, kwa sababu adhabu inakuwa kubwa, wanapoteza mapato yao kwa sababu unalipa faini. Kwa hiyo tunachukua, sababu TANROADS ni mdau wetu kwenye hilo. First aid box ni requirement hata kwenye sheria ya LATRA, na tunatoa adhabu sana kwenye kutokuwa na hiyo first aid box. Kwa hiyo mkurugenzi Katano, labda hapa sasa ni kuongeza, sisi tuna ukaguzi wa kila mara huwa wa kushtukiza, labda ile eneo nalo tulitilie maanani. Lakini pia kwa mfano ungekuwa na ile namba yetu ukatupigie, niko kwenye gari fulani, afu hawana hata first aid box, yaani tungelifuatilia haraka sana. Na uzuri hata ukiongea na wenzetu wa Tabora, Watu tunawakumbusha tu. Yaani ilikuwa tunapiga adhabu ya 100,000 faini. Sasa wewe first aid box. Hasa ulikuwa first aid box. Dustbin hujaweka ile ya kutupa takataka. Watu wanatupa takataka ovyo nje kwenye madirisha. Sio sawa. Watu wanasimama porini wanajisaidia. Hamna star. Sio sawa. Kwa hiyo vitu hivi yani unatakiwa tu wewe ujiongeze kwamba hivi kweli hii au wewe abiria uliopanda, kwani unatupa takataka nje wakati kuna dustbin kwenye gari? Kwani unasimama porini kujisaidia watu wa, yani aibu. Kwani tusimame sehemu zenye staha? Kwa hiyo hilo ni eneo tukishirikiana na wadau na nyinyi na namba zetu hizo za bure mtusaidie. Adhabu mara nyingi tunatoa ili mtu ajirekebishe, lakini hatutaki kupunguza mitaji ya watu.